So sisi kama Wakenya tuombee Raila Amolo Odinga apate, na asipopata William Samoei Ruto, Raila asipopata Ruto, Raila asipopata AU, asipopata AU, jua hata wewe Yusuf, mimi ni mweupe kama pamba, nitaenda kwa mara direct. Oh, ningependa kuambia Wakenya kitu kubwa yenye fanya Raila Amolo Odinga aongee na William Samoei Ruto ni mambo ya AU. Na William Samoei Ruto mambo ni mawili. Raila apate hii kiti ama sisi wote wenye tumekuja kwako tutoke tena. Ya tatu tutume Gen Z. Raila sio mjinga. Wewe vile Raila mjinga aliungana na William Samoei Ruto juu ya AU. So kama unajua wewe sio Mkenya, tafadhali toka Kenya, enda ufanye Raila Amolo Odinga campaign. Na sio tafadhali.
Na wakahawa.
Miss
Almost order. Nini, let's be mature bwana. I feel so bad when somebody is speaking then una interrupt because you want people to laugh at it's not, it's wrong. Unajua huyu jamaa anaongea una nini? Please kindly. Ama uongee anyamaze ndio ukimaliza.
Nimenyamaza, Speaker.
Endelea. Let's be mature, please. Continue. Continue.
Asante sana Mr. Speaker. Nilikuwa mdogo, wazazi wangu walikuwa wananiuliza almost 1 hour. Oh, unataka kukua nini? Ukuwa mkubwa. Nilikuwa naambia wazazi wangu nataka kukuwa engineer. Saa hii niko kwa mjengo direct, sio kupenda kwao, ni kazi afanye nini? Hakuna. Mr. Speaker, oh, Honorable Raila Amolo Odinga Agwambo anataka hii kiti ya mambo ya AU. Raila Amolo Odinga aliungana na William Samoei Ruto juu ya kitu moja tu peke yake, na raundi hatutaibiwa. Tumeibiwa mara tano, hadi tatu ibe mara sita. Hapana, raundi hatukubali, hatukubali. So sisi kama Wakenya tuombee Raila Amolo Odinga apate, na asipopata William Samoei Ruto, Raila asipopata Ruto, Raila asipopata AU, asipopata AU, jua hata wewe uyuko sawa. Juu tuliungana William Samoei Ruto, tuliambia ma Gen Z wasiende maandamano juu ya Raila Amolo Odinga, ati tena baba aibiwe AU, tutavuka, tutaenda maandamano juu tumezoea. Na mimi najua raundi baba ataibiwa. Huko kuna waizi kama Wakenya na watu watano tu peke yake yenye anapinga Raila Odinga mpaka saa hii. So William Samoei Ruto, najua unatumia pesa yako yote, wacha sisi Wakenya tuteseke, lakini Raila Amolo Odinga apate. Tumekubali kuteseka, lakini Raila Amolo Odinga apate hiyo kiti. So chance ni moja, risasi ni moja, na risasi Raila Amolo Odinga hajaitumia. Saizi zimejaa hivi, mara tano tukiibiwa hatutoi. So Raila Amolo Odinga, nimejua umekok, hujatumia. Ukifika huko shoot, mimi ni Jaluo original, shoot sile ya koti. So Kalonzo Musyoka aongane na Eugene aongane na Wajackoyah ati watoe William Samoei Ruto kwa kiti. Ni kama umesimama hivi Na unaota. Ukweli iko. William Samoei Ruto, Raila Odinga amempea path. Amebaki na kipa peke yake. Hawezi piga nje. Hawezi. Hawezi. So, Stephen Kalonzo Musyoka waungane huo wa Kikuyu na nani? Oh, Jeremiah Kioni.
Jeremiah Kioni.
Hata mimi almost 1 hour nikisimama na president Wilson na watoa. Ubasi na pesa na nitapata. Hata hao waungane watoe Ruto. Hiyo ni ndoto iwezekani. Mungeniambia Gen Z moja asimame anaweza toa Ruto. Kasmuel ni kama anatoka mbio huyo hawezi. Kasmuel aende Olympic anaweza pata. Sio imewa kutuambia hapa ati kuna coalition yenye tengenezwa. Atatoa William Samoei Ruto kwa kiti. Ndoto iwezekani, iwezekani. Kama Stephen Kalonzo Musyoka akiweka meeting Matu, Machakos, Mwingi, Nairobi, tena naanza tena Machakos, Mwingi, Kitui, na Kenya ni kubwa. Uniambia pate president 2027. Kama Ruto aliibia Raila, Ruto aliibia Raila, Rudi wako na Uhuru, wako na Matiang'i, wako na deep state. Bwana nyinyi mnacheka, mnacheza bwana. Ndoto ya mchana. Kutoa Ruto ni kama uvae miniskirt uende kwa kanisa ya Ezekiel, ama uvae miniskirt uende kwa kanisa ya Uhuru, ama uchukue nguruwe uende uze kwa msikiti. Ndoto. Tuanze kudanganyana hapa ati bwana, kutoa William Samoei Ruto kwa kiti 2027 inataka mahesabu. William ni smart, huyu jamaa ni smart kwa akili. Saa hii anapiga hesabu ya 2032, sio ya 2027. 2027 amaliza. Nani atamtoa? Saa hii jua hata kama hujapiga kura already Ruto sasa wewe umepiga kura. Yenye imebaki ni kuhesabu tu. Kama ID ameleta ID ina expire. Serikali ya Ruto ID ina expire. Na bado ati umekaa chini ati oh, ati Ruto anaenda nyumbani. Zoea Ruto hadi 2032. Mada nyingine nikimalizia Mr. Speaker.
Sawa, malizia.
So acha tu nimalizie hiyo.
Malizia, malizia.
Mada nyingine nikimalizia Mr. Speaker. Nimesikia watu wanaongea ati oh, ati huyu gavana wa Nairobi, Sakaja anaweza enda nyumbani 2027. Oh, according to me, Sakaja hakuna kazi anafanya. Uko hakuna.
Yes.
Eri Sonko mara 10. Sasa ukitembea kila mahali uchafu iko. Kazi yake ni kutembea na wasichana Nairobi.
Hawa.
Mnatuambia ati ni governor, governor gani amefanya nini? Sisi sio wajinga. Tulichagua Sakaja. Ghafla vinvu, ghafla vinvu. Already sana. Galfa vinvu. Yani galfa Kiswahili ya girlfriend. Galfa Kizungu inasema vinfu.
Punde si punde.
So Kiswahili nasema punda sio punde. Punda sio punde tukichagua Sakaja. Asaenda. So mimi ningependa kuambia MP wa Embakasi East, Honorable Babu Owino, tafadhali usisimame MP, usisimame governor. Babu usisimame governor. Umeshinda kuwa governor. Babu ukisimama governor siasa yake inarudi chini. Juu unajua ukisimama governor kuchukua utachukua. Juu for example tupige siasa ya Nairobi. Babu Owino aseme governor Nairobi, Embakasi East block. Hakuna. Mathare block sababu. Kibera block sababu. Wasila tunagawa timu nyonyi. Dagoretti block. Anashindwa na wapi? Waraka hiyo ni block.
Kasarani
Kasarani block. Ukipiga Babu Owino Nairobi hama. Enda simama. Asanteni Mr. Speaker.
Sawa, thank you. Number 3.